Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hii ni message nyingine tena kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana ameamua kutoa ujumbe mwingine tena kwa mara nyingine tena kutokana na kwamba ameonyesha wazi kabisa kwamba hapendezwi na maneno ambayo amekuwa yakizungumzwa huko mitandaoni, hususan kuhusiana na mwanadada ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwa kifupi tu tunaweza kusema kwamba Harmonize kama vile ameconfirm kwa mara nyingine tena kwamba yeye na bibi ya ABIGAL kweli wapo katika relationship, na hii ni kutokana na huo ujumbe ambao alishawahi kuuweka. Kuna ujumbe ambao aliuweka siku ya kwanza kabisa mara tu baada ya ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha ABIGAL akiwa ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa analishwa na mwanadada, ambapo wadau wakawa wanajiuliza kwamba huyu ni nani, kwa sababu kilichokuwa kinaonekana ilikuwa ni mikono tu. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwamba ni nani ambaye anamlisha Harmonize. At the end of the day tukagundua kwamba okay, ni ABIGAL. So ikafahamika hivyo wazi, lakini pia Harmonize akaja aka clear the air kusema kwamba of course, maana watu wengi sana walishaanza kuzungumza akisema kwamba hapa bwana Konde anataka tu kumchezea huyo binti kwa sababu hivi sio vitu vyake. Kwa mujibu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anazungumza, alikuwa anasema kwamba yeye bwana anapenda wadada wenye mishepu na huyu binti ABIGAL hayuko na shepu kabisa. Kwa hiyo watu wakawa wameshaanza kusema kwamba huyu ABIGAL itabidi akae kwa machale, akae kwa akili, kwa sababu Harmonize bwana hana mpango na wanawake ambao hawana shepu. Kwa hiyo ata waste time. Lakini Harmonize akaja aka clear the air akasema kwamba kwa urefu zaidi ni kwamba yeye bwana ni mtu ambaye huwaga hazingatii sana sasa hivi mambo ya mishepu, anazingatia zaidi akili. Maana aliposti akaandika kwamba of course nyash is good but mind is better. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba shepu ni kitu kizuri lakini akili ni kitu cha muhimu zaidi, yani kizuri na bora zaidi. Kwa hiyo kwa ABIGAL alikuwa amemaanisha wazi kwamba yeye alichokifuata kwa ABIGAL ni akili, anaona kwamba binti yuko na akili. Umeona bwana. Sasa maneno yamekuwa ni mengi, hususan kama unavyoelewa kwamba ni kitu cha kawaida kabisa kwamba mwanamke yoyote yule ambaye atajihusisha mahusiano ya kimapenzi na Harmonize lazima media, wadau huko mitandaoni, followers na watu wengine tofauti tofauti lazima watakuwa karibu naye, watakuwa wanamfuatilia, watazungumza kile ambacho wao wanachokijua. Sasa kwenye hayo mazungumzo hapo ndo kuna vitu tofauti tofauti. Sometime huwaga kuna vitu positive na kuna watu wengine watakuja wanaongea vitu negative, yani vya kukera. Sasa Harmonize bwana ameamua kuja kuwafokea mashabiki wale ambao wanamzungumzia vibaya ABIGAL, na sio tu mashabiki, mtu yoyote yule ambaye anamzungumzia vibaya ABIGAL. Anasema kwamba ABIGAL bwana yuko very sensitive, yani haya mambo ambayo yanazungumzwa mitandaoni ni vitu ambavyo vinamuumiza, vinamkera, vinamboa, vinamkata ABIGAL moja kwa moja. Kwa hiyo Harmonize amewaomba wadau wakae kimya, wasimzungumzie na wala hataki kusikia mtu yoyote yule akimzungumzia chochote kile kibaya mke wake. Yani tayari ameshamuita ABIGAL mkewe, yani baada ya kudate naye siku mbili hizi. Umeona bwana? Kwa hiyo nataka hapo kwanza umsikilize ye mwenyewe Harmonize alichokizungumza, alafu nitakuelezea jinsi baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na vitu ambavyo Konde amevizungumza kumhusu ABIGAL Chams akiwa tayari yuko naye kwenye mahusiano.
Serious. I don't want to hear anything. I just want to hear my wife name and my name there. You understand? So you all should stop. Blogs, medias, do not mention my girl in any negative way. I'm not back with you. I'm too emotional about my girl. She's too, too, too emotional.
Umeona bwana. So kwa kifupi ni kwamba hapo Harmonize alichokimaanisha ni kwamba wala hana masiara, hana utani, yeye yuko very sensitive, yuko very emotional, lakini mpenzi wake yuko emotional zaidi, akiwa anamaanisha kwamba sasa mpenzi wake ambaye ndo huyo ABIGAL Chams yuko very emotional. Kwa hiyo vitu ambavyo vinavyozungumzwa mitandaoni kumuhusu vingine vinamuumiza. Kwa hiyo amesema kwamba inapaswa watu media, blogs na vitu na watu wengine tofauti tofauti wanatakiwa wakae kimya, waache kumzungumzia vibaya mpenzi wake huyo ambaye ni ABIGAL Chams. Kwa hiyo Harmonize bwana amejitokeza kumdefend mpenzi wake huyo mpya, na hapa bwana kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section bwana. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na kuna baadhi ya page pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano nataka kusomea hapa baadhi ya page zilivyokuja kuzungumzia swala hili. Kuna page hapa Wamekuja wameandika hivi, nikusomea huu ujumbe hapa. Wamesema kwamba bwana, huko alikopenda Harmonize kwa sasa hivi ndiko Kigoma mwisho wa reli. Ameshaanza kumuita mke kabisa baada ya siku 2 tu kupita akiwa kwenye mahusiano. Tumshtue huyo mwanamke au tutayakanyaga. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna wadau wamekuja kuandika hivyo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Lakini pia kuna page nyingine hapa ameandika kwamba msanii Harmonize Konde Boy penzi limekolea, apiga marufuku mtu yeyote yule, iwe binafsi iwe ni chombo cha habari, kumwongelea mke wake kwa namna mbaya kuanzia sasa. Ametoa onyo, kwani anasema kwamba mtamuona mbaya kutokana na hisia zake juu ya mpenzi wake huyo. Mambo hayo. Kwa hiyo Harmonize bwana ameamua aonyeshe mapenzi ya hali ya juu kiasi kwamba ameamua kumdefend mpenzi wake. Sasa ngoja nikusomee comment. Je, wadau wameelewa? Ngoja nikusomee maoni. Huyu hapa anaitwa Mikemo amesema kwamba jamaa kinge kingi sana, utafikiria mzawa wa USA kumbe amezaliwa Mbagala huko. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana si aseme kwani ni nani? Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana achana na Kiingereza chako cha kusachisachi Konde anatuchosha ubongo. Kwa mtu hapa amesema bwana toto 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 my girl, hamna chochote alichoongea cha maana. Kuna mtu ameandika kwamba anajificha nini sasa? Ameshatoa yale manywele, amesemwa sana au kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Harmorapa aliyechangamka huyu hana jipya. Kwa mtu anasema bwana mbona amemuita wife huyu bidada, mbona ni mapema mno. Kwa mtu amesema bwana tumemchoka, amfiche hivyo hivyo. Si wenyewe pia hatuna habari naye. Okay, kwa mtu anasema bwana nyumbani kwetu Marekani kuna ukua moto, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana hatutaki shobo, achane na sisi. Kwa sababu oh Asake wa Tanzania Mtwara. Kwa mtu anasema acha upumbavu dogo, toa ngoma. Haya, hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Lakini pia sijaishia hapo, katika page nyingine pia kuna macomment kibao yamejitokeza. Watu wanasema kwamba bwana wale wazazi wake walikuaga wanamchunga hadi akienda chooni, kiko wapi sasa? Nikajua kwamba ataolewa na mchungaji, kumbe ndo kwanza ameenda kuolewa na mtu anayekula mzunde. Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana katumie tu, ukimaliza bwana kaache huko. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana hivi huyu Manzi alijigamba sana kipindi kile akijitamba mbele ya Paula, kwa sababu Harmonize bwana anatambaza unyunyu tu kwa mastaa wote. Baada ya huyu bwana siku sio nyingi tutamuona tena mwingine. Kwa mtu sababu bwana hii nchi kusema ukweli bwana kuna sehemu haipo wazi. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana ABIGAL amemkosa Marioo, ameona bora tu angukie kwa Harmonize. Mambo hayo, unaambiwa kwamba kumbe ABIGAL alikuwa anampenda Marioo, lakini sasa baada ya Marioo kuamua kuonyesha kwamba yuko serious kwenye mahusiano na Paula, ameamua angukie kwa Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.